Nalifurahi waliponiambia, twende nyumbani kwa Yahweh Bwana. Nalifurahi waliponiambia, twende nyumbani kwa Yahweh Bwana. Tuingie, tuingie kwa Yahweh Bwana. Furaha gani siku ya leo, tuingie, tuingie kwa Yahweh Bwana. Furaha gani siku ya leo. Sasa miguu yetu imesimama pale mlangoni Yerusalemu. Sasa miguu yetu imesimama pale mlangoni Yerusalemu. Tuingie,
Tuingie
kwa Yahweh Bwana. Furaha gani siku ya leo, tuingie kwa Yahweh Bwana. Furaha gani siku ya leo.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Karibuni kwa misa. Bwana Yesu katika kazi yake ya ukombozi alikuwa na nia moja ya kuleta ukombozi. Hakuna mtu ama kitu ambacho kingemzuia, na alitaka kuwaleta watu wote chini ya bawa zake. Tuombe neema ya kubakia chini za bawa za Bwana wetu Yesu Kristo. Katika misa hii tunaomba for the mass intentions, prayer for the sick, Happiness Chuchu, Anastasia Magiri, Teresia Iteri, Joseph Jenga, Father Peter Kaigwa, Stanley O'Hara, Father John, Father Peter, Stephen Mungania. For the departed souls, Angelina Gonzo, Dominic Kamau Buthia, and James Kingara. Pia katika misa hii kutoka kwa Cecily Wamboi and Juliet Nyambura, thanksgiving for successful completion of primary school education. 2, praying for God's blessings in their lives. 3, praying for good results in their KPSEA exams. Another intention is from Doreen Obui from St. Clair, praying for my children Latasha and Cruz as they write their exams, that the Lord who grants our hearts' desires with good things may grant them success, as in Psalm 103 verse 5. The other intention is from Dominic Kilonzo from St. John, thanksgiving for God's blessings and also for special intention. Kwa nia hizi zote twaomba pamoja nao na tunawaombea. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Na muungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana naomba Maria mwenye heri, Bikira daima, Malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, utuongezee imani, matumaini na mapendo. Utuwezeshe kuyapenda unaoamuru, ili tustahili kupokea unaoahidi. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi. Ndugu zangu, kama Mungu yupo upande wetu, ni nani anayeweza kupambana nasi? Yeye asiyekataa kumtoa mwana wake mwenyewe, bali akamtoa kwa ajili yetu sisi sote. Je, huyo akose kutukirimia yote pamoja naye? Ni nani awezaye kuwashtaki wateule wa Mungu? Ni Mungu anayewapa watu uadilifu. Ni nani anayewahukumu? Kristu Yesu aliyekufa, na zaidi ya hayo aliyefufuliwa na kuketi kuume kwa Mungu, ndiye yeye anayetuombea. Ni nani awezaye kututenga na upendo wa Kristo? Je, ni matatizo au shida au dhuluma, njaa, kukosa nguo, hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa, kweli kwa ajili yako twawaua siku zote, twaangaliwa kama kondoo waendao kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote twashinda kupita kiasi kwa msaada wake yeye anayetupenda. Kwa maana najua hakika kwamba wala mauti, wala uzima, wala malaika wenye enzi, wala wenye utawala, wala mambo ya sasa, wala mambo yajayo, wala kimo, wala kina, wala kiumbe chochote hakiwezi kututenganisha na upendo wa Mungu ulio katika Kristu Yesu Bwana wetu. Neno la Bwana. Upendo wako wenye huruma, E Bwana, uniokoe. Wewe E Bwana Mungu wangu, unitendee kwa ajili ya jina lako. Kwa kuwa fadhili zako ni bora, uniokoe. Maana mimi ni mnyonge na mhitaji, na moyo wangu umeumizwa ndani yangu. Kwa upendo wako wenye huruma, E Bwana, uniokoe. Unisaidie, E Bwana Mungu wangu, uniokoe kwa kadiri ya wema wako. Wakajue ya kuwa ni mkono wako, ya kuwa wewe, E Bwana, umefanya hayo. Kwa upendo wako wenye huruma, E Bwana, uniokoe.
Kwa kinywa changu nitamshukuru Bwana sana, nitamsifu katikati ya kusanyiko kubwa. Kwa maana amesimama mkono wa kulia wa maskini, ili aiokoe nafsi yake na wanaomhukumu. Kwa upendo wako wenye huruma, e Bwana, uniokoe. Haleluya, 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 haleluya. Mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana. Amani duniani na utukufu kwa Mungu juu. Haleluya.
Haleluya, haleluya. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Wakati ule baadhi ya Mafarisayo walimjia Yesu wakamwambia, kimbia, nenda mahali pengine, kwa maana Herode ataka kukuua. Akawaambia, nendeni mkamwambie huyo bweha, tazama, leo na kesho ninafukuza pepo wabaya na kuponya wagonjwa. Siku ya tatu ninamaliza kazi yangu. Lakini leo na kesho na kesho kutwa imenipasa kuwa njiani, kwa maana haiwezekani nabii auawe nje ya Yerusalemu. E Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii na kuwatupia mawe wale waliotumwa kwako. Mara ngapi nilitaka kuwakusanya watoto wako kama kuku avikusanyavyo vifaranga vyake chini ya mbawa zake, lakini hukutaka. Tazama, sasa mtaachiwa nyumba yenu. Na waambieni, hamtaniona tena mpaka mtakaposema, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Injili ya Bwana. Yesu alikuwa katika safari ya kuelekea Yerusalemu, karibu kabisa na mwisho wa huduma yake, na akapata habari kutoka kwa Mafarisayo kwamba Herode anatafuta kumwangamiza, na kwa hivyo akamwambia, kimbia, nenda mahali pengine. Na Yesu akawaambia, nendeni mkamwambie huyo bweha. Bweha hapa ni yeye asiye na nia njema, yeye ambaye ataka kukatiza mwendo, yeye ambaye ataka kuharibu kilicho na nia nzuri. Ndio maana Yesu awaambia, mwambieni huyo bweha kwamba niko hapa leo, kesho na kesho kutwa. Yaani lile ambalo alikuwa alifanye, hakuna kitu, mtu ama jambo ambalo lingemzuia. Na kwa hivyo Bwana wetu Yesu Kristo mawazo yake kabisa yalikuwa kwa ajili ya ukombozi na wokovu wa ulimwengu. Hakuna hatari, shida ama maneno yoyote ambayo yangemzuia kutimiza hayo yaliyombidi. Twapaswa kujifunza kwa Bwana wetu Yesu Kristo katika wito wetu wa kumfuata yeye, tukazidi kumfuata kwa imani na kwa ukakamavu na ujasiri wa kipekee, hivi kwamba Safari yetu ya kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo isiwe na chochote ambacho chaweza kuikatiza. Yesu pia alililia mji wa Yerusalemu, maana alijua hata naye mwishowe aingiapo Yerusalemu watamkamata, watamtesa na mwishowe watamuua. Na kwa hivyo aulilia huu mji wa Yerusalemu na wakaaji wake ambao huwatesa na kuangamiza manabii. Na anawalilia na kuwaambia, nimejitahidi na nimejaribu kuwaita na kuwakusanya kama vile kuku anavyokusanya vifaranga vyake chini ya bawa zake, lakini hamkutaka. Na kwa hivyo hapa kile tunachokiona ni kwamba Mungu hutuita, Mungu hutualika kumfuata. Mungu hatulazimishi, atupa uhuru. Chaguo huwa ni letu, ama uamuzi huwa ni wetu. Ndiyo maana Yesu hangewalazimisha hawa kumwamini ama kumfuata, lakini alikuwa pamoja nao wakati wote. Sasa awalilia kwa sababu aona waelekea katika njia ya upotevu, na yeye mwenye wokovu yuko hapa. Na hivyo Bwana wetu Yesu Kristo pia nasi atukusanya na kutuita tuwe chini ya bawa zake, kama vile kuku hukusanya vifaranga vyake chini ya bawa zake. Na tunapoingia katika bawa za Bwana wetu Yesu Kristo, tutatambua maneno ambayo Mtakatifu Paulo ameyanena katika somo la kwanza. Hakuna kinachoweza kututenganisha na upendo wa Mungu. Paulo baada ya kupitia kwa dhiki, mateso na shida nyingi, alikuwa na ujasiri wa kusema, nimekwisha tambua hakuna kinachoweza kututenganisha na upendo wa Mungu. Sio ukosefu wa vile tunavyohitaji, sio mateso, sio dhiki, sio upanga, sio kifo. Katika yote tu washindi, kwa sababu Mungu mwenyewe alimtoa mwanaye kwa ajili yetu. Na kwa hivyo Paulo anauliza, kama Mungu alimtoa mwanaye kwa ajili ya wokovu wetu, ni nini kingine ambacho hawezi akatoa kwa ajili yetu? Na kwa hivyo aona upendo wa Mungu ni mwingi sana kwetu, na hakuna kinachoweza kututenganisha na huo upendo wa Mungu. Na hivyo hata unapopitia kwa changamoto moja ama nyingine, unapojihisi kwamba unapitia kwa dhiki na mateso ama hata dhuluma, tambua wakati wote upendo wa Mungu hauwezi ukatengwa nawe, ama upendo wa Mungu hauko mbali nawe. Na kwa hivyo tuombe neema hiyo ya kutambua kwamba Mungu kwa upendo wake atuita, na upendo huo wazidi kuwa pamoja nasi siku zote. Tuombe neema basi ya kumsifu Bwana na kuishi ndani mwake kama Zaburi ya leo inavyotuelezea, asifiwe Bwana aliye mwamba wangu. Tukatambue Bwana kuwa ni mwamba katika maisha yetu, na asifiwe Bwana aliye mwamba wangu.
Upokee sadaka yetu twakutolea Baba, upokee navyo vipaji twakutolea Baba. Pokea Baba zawadi twakutolea Baba, pokea Baba zawadi twakutolea Baba, upokee mkate wetu twakutolea Baba, upokee nayo divai twakutolea Baba.
Tukuze Bwana Mungu wa ulimwengu, maana kwa wema wako tumepokea mkate tunaokutolea.
Pokea Baba zawadi twakutolea Baba, pokea Baba zawadi
Mkate ni mazao ya nchi na kazi ya mikono ya wanadamu. Tujaliwe kwetu mkate wa uzima. Tukuze Mungu milele. Tukuze Bwana.
Mungu wa ulimwengu, maana kwa wema wako tumepokea divai tunaokutolea.
Twakutolea Baba, nasi pia ni mali yako.
Divai hii ni tunda la mzabibu na kazi ya mikono ya wanadamu, tujaliwe kwetu kinywaji cha Roho.
Twakutolea Baba, tunatubu makosa yetu.
Atukuzwe Mungu milele. Tupokee sisi tunaokunyenyekea na kutubu moyoni, na hivi sadaka ifanyike leo mbele yako, ili ipate kupendeza wewe Baba.
Twakutolea Baba, pokea Baba zawadi. Twakutolea Baba, pokea Baba zawadi. Twakutolea Baba.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Na apokee sadaka mikononi mwangu kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa lake lote takatifu. E Bwana, tunakuomba uviangalie vipaji tunavyokutolea wewe mwenye enzi, ili tunavyoyatenda katika utumishi wetu yawe hasa kwa ajili ya utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Baba uliye mtakatifu, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo. Neno wako ambaye kwa njia yake uliumba vitu vyote, ndiye uliyemtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi. Akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kukupatia taifa takatifu, alipanua mikono yake alipoteswa msalabani, ili aangamize mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja: Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitoa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Hili ni fumbo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena.
Alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo Na askofu wetu Filipo na askofu msaidizi Daudi na waklerero wote. Uwakumbuke watumishi wako uliowaita kwako, Angeline Gonzo, Dominic Kamau Buthia, James King'ara. Ujalie ili wao walioshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo washiriki pia ufufuko wake. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovu. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Changa kwa damu ya Kristo jaza tutakapokea. Say to your bread and drink your blood may not bring me to condemnation, but me for me a healing remedy. Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Bwana, usistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Kristo tulinde tupate uzima wa milele.
Sala baada ya komunio takatifu. Roho ya Kristo nitakase, mwili wa Kristo niokoe, damu ya Kristo nichangamshe, maji ya ubavu wa Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ewe Yesu mwema, unisikilize. Katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Tuombe. Ee Bwana, sakramenti zako zitimize ndani yetu yale zinayomaanisha, ili hayo tunayoyatenda sasa katika mafumbo tuyafahamu katika ukweli wake, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Rohoni mwako.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Misa imekwisha, nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu.
Na muwe na siku njema.
Nawe pia Father.
Asante.
Mama yetu Maria, sote tunakusalimu. Ave, Ave, Ave Maria. Mama yetu Maria, sote tunakusalimu. Ave, Ave, Ave Maria. Bwana yuko nawe. Ave Maria, umebarikiwa. Ave Maria, mama yetu Maria,